Aliyeweza kutambua na kujua Yesu ana mamlaka kiasi gani. Mmoja tu katika huduma ya Bwana Yesu. Sasa kama ni mmoja katika miaka 3.5, mtu mmoja tu aliweza kutambua na kuelewa kwa ufahamu, mmoja tu. Wako watu wengi, hata watumishi wengi, hata mitume hawakuweza kutambua mamlaka Kristo aliyokuwa nayo, kufunuliwa. Naomba asubuhi nzuri ya leo Mungu akupe neema ya kuweza kufunuliwa Kristo. Huyu Yesu unayemwabudu, huyu Yesu unayemwomba, huyu Yesu unayemtumainia, huyu Yesu unayesema ni Bwana wangu. Unajua kitu usipo, yani kitu chochote usipojua usipojua uweza wa kitu ulichonacho, hauwezi ukakitumainia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukakitumainia. Lakini ukitambua, asubuhi nzuri leo nataka utambue Yesu Kristo anaposema. Kuna vitu vingi Yesu anazungumza kwenye neno, lakini wapendwa, hatuvielewi. Hata Yesu alipokuja kujitambulisha kwa wanafunzi wake, amefufuka, wanamuona, akawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hata leo ukiambiwa hivyo, hayo maneno tunayasikia, lakini hayaingii kuyaelewa kwamba huyu Yesu niliye naye ni mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Yaani unasikia kama wimbo, lakini hauelewi. Unaweza ukasikia kitu usikielewe, lakini asubuhi nzuri ya leo utaelewa maana ya Yesu alipokuwa anasema nimepewa mamlaka yote. Come on. Come on. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akisema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Leo asubuhi ya leo, hata kama hutaki kuelewa, utaelewa tu.
Amina.
Na kazi yako utaifanya kwa raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu. Luka sura 7. Luka sura 7. Injili ya Luka sura ya 7. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema sasa, tuko pamoja. Luka sura 7. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi. Sasa kuna maneno ukiyasoma kwa Kiswahili nasema akida, akida maana yake nini? Akida maana yake huyu ni mkuu wa kikosi cha maaskari ambaye ni Mrumi, sio Myahudi. Yaani ni general. Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio Myahudi, ni Mrumi ambaye ni mkuu wa kikosi cha maaskari. Amina.
Amina.
Soma kitu ni vizuri ukielewe. Usipokielewa usiende unasoma yaani mradi imeisha. No, tafuta akida maana yake ni nini? Huyu ni mtu mkubwa, ni general, ni askari ambaye chini yake ana maaskari wadogo wadogo. Ni mkuu wa kikosi. Amen.
Amina.
Mstari wa 3. Huyu akida, Biblia inasema mstari wa 2 anasema huyu akida miongoni mwa alikuwa hapa, ukisoma vizuri ni kama alikuwa na bodyguard wake ambaye ni bodyguard, mlinzi wake. Alikuwa anaumwa, karibu anakufa. Alimpenda. Amina.
Amina.
Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Sio mtoto wake, mtumwa wake. Mstari wa 4. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi, alitujengea nyumba ya kumwabudu Mungu. Amen.
Amen.
Mstari wa 6. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake Akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Mara nyingi kuna maneno tuliyoyasikia huwa yanaziba ufahamu, na kuna tafsiri za watu ulivyosikia wanatafsiri Injili kwa mitazamo yao huwa inaweka pazia ya kujua vitu ambavyo ni vya thamani na vinavyoweza kukusaidia kuona vitu ambavyo hujawahi kuviona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mifano mingi kabla sijafunguliwa macho. Kwa mfano katika ile Yohana sura ya 4, yule mwanamke aliyekuwa anaenda kuteka maji, kuna watu waga ukiwasikiliza wanavyotafsiri, lakini yule mama alikuwa ni mwanamke wa kiroho kwa namna ya ajabu sana, mpaka Yesu anazungumza naye mambo ya ndani ya kiroho. Lakini ukija kwa watu tena ni wahubiri, anasema kahaba, we hivi ulivitoa wapi vitu ambavyo Yesu hajamsema? Anasema leta mume wako. Wewe unasema sio. Yaani kuna vitu ambavyo kwa sababu ya kutokujua Biblia kuna tafsiri. Sasa huyu mwingine anasema, yule alikuwa na matatizo. Kwa hiyo alikuwa anataka wewe una hekima kuliko Yesu. Yesu yaani asijue kama anataka. Yesu anamsifia. Anasema huyu mtu sio wa kawaida. Wewe kwa akili anasema huyu mtu. Naomba hizo tafsiri zako, hekima zako zika, ili uweze kupata kile ambacho Mungu anataka uone. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mtu akamwambia, akatuma wazee wa Kiyahudi. Unajua wazee ina maana wanaheshimiwa, na yeye anaheshimiwa. Wakasema kila mtu ana sifa njema kwa ajili yako, lakini wewe huna sifa njema. Wakasema huyu mtu kwanza ni mcha Mungu, ametujengea hekalu, ana moyo safi, anastahili atendewe mambo haya. Haleluya. Alikuwa na ufahamu wa hali ya juu huyu mtu, na alikuwa na moyo wa kushuka. Ndio maana Mungu akampa nafasi ya juu sana. Haleluya.
Amen.
Akasema Bwana Yesu, mstari wa 4 anasema hivi, nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili. Mstari wa 5, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Unaziona sifa zake hizo? Ni sifa njema. Mstari wa 6, basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kuna namna yeye alivyomuona Yesu, alivyomjua Yesu kwa hali ambayo hakuna mwanadamu hata mwanafunzi wake alimuona hivyo Yesu. Kuna namna alimchukulia Yesu. Ukitaka kumuona Yesu, watu wanavyomchukulia Yesu, unajua hiyo ni hali ya mtu ya moyoni mwake. Ndio maana hata yule mwanamke aliyekuwa na tatizo la damu miaka 12 alivyomchukulia Yesu ni tofauti kabisa na watu wengine walivyomchukulia. Wengine alikuwa, lakini yule mwanamke alisema, nikigusa mavazi yake najua msiba wangu. Huyu mtu sio wa kawaida. Wanavyomchukulia. Na kweli alivyokuja akagusa upindo wa Bwana Yesu, msiba wa miaka 12 ukakatika.
Amen.
Alivyokuwa anamchukulia tofauti kabisa na waliokuwa wanamzunguka. Wengine walikuwa wanamzunguka na matatizo, wanashikashika nguo zake katika hali ya kawaida. Hakuna msaada. Muulize mwenzako, jirani yako, unamchukuliaje Yesu? Mgeukie vizuri, wa kulia na kushoto, mwambie unamchukuliaje Yesu? Naomba muulize kwamba, yaani muulize ukimaanisha unamchukuliaje Yesu? Unajua Yesu waga yaani alifika mahali hadi akawaambia wanafunzi, hivi huko wananichukuliaje? Hivi anasema mimi ni nani? Yaani kusema mimi nani wananichukuliaje? Hivi, yaani Yesu anataka mtu. Hivi wewe unamchukuliaje? Wewe unamtumikia ndio, wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe ni mwalimu, wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti. Unamchukuliaje Yesu? Na naomba akupe jibu. Sisi ya mimi kwa sisi kwenye mtihani hapa. Naomba Nishawaambia kanisani, kasema wewe usijilinganishe na Yesu. Hivi niliwaambia wewe kama unataka leo kwenda, wangapi sasa hivi wanataka kwenda mbinguni? Sasa hivi wangapi wanataka? Una wasiwasi na mbinguni? Okay, wengine wanataka kwenda sasa hivi, wengine wanataka kwenda sasa hivi. Okay, wewe unataka kwenda sasa hivi. Hebu jaribu kusema kama maneno Yesu aliyosema. Maneno Yesu aliyoyasema. Alafu uone kama yatatendeka. Maana Yesu alikaa, alikuwa msalabani pale, akafanya hivi, akafanya hivi, alafu akasema, Baba, rohoni mwako naiweka, mikononi mwako naiweka roho yangu. Biblia inasema akapaza sauti, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Saa hiyo hiyo. Sasa na wewe jaribu kusema tena, useme kwa imani timilifu. Wewe hata kama wewe unajisikia umemaliza maliza kazi, wewe jaribu tu kwa imani timilifu, na wewe sema, Baba wa mbinguni. Baba yako ni huyo huyo Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na wewe sema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Tutakuona upo hapa hapa. Unajua hiyo maana yake nini? Yeye anayo mamlaka ya kuitoa roho yake na kuichukua kuirudisha.
Amen.
Hiyo ni mamlaka. Yeye ni Mungu.
Amina.
Akasema katika Yohana 10, hakuna mtu awezaye kuniondolea uhai wangu. Ninayo amri ya maisha yangu mwenyewe, naweza nikayatoa na naweza nikayarejesha. Hata haya ya kutishi. Hivi Yesu namuelewa kweli? Mamlaka ya Kristo. Sasa ninayo mimi mamlaka ya kuweza kutoa roho yangu na kuweza kurejesha roho yangu. Kristo anatisha. Hujamtafakari vya kutosha. Huyu tunayemwabudu na anayeweza kuvipa vitu uzima, anachotaka chochote anakipa uzima na kinaishi. Ndio maana wanafunzi walikaa na Yesu miaka 3.5 hawakumuelewa. Saa nyingine wako kwenye dhoruba, tabu, upepo mkali, Yesu wanamwamsha Yesu. Sasa nyamaza kimya. Upepo. Akasema huyu ni mtu wa namna gani? Hata upepo na dhoruba vinamtii. Yesu sio mtu wa namna gani? Sijui ni nabii wa namna gani. Yesu sio nabii.
Amen.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Bwana Yesu tawala. Pigia Yesu makofi namna hii. Bwana Yesu, wewe ni mfalme. Sakarobosi. Reboseke Bwana. Yesu tawala. Bwana Yesu tawala. Wewe ni nani? Wewe ni mfalme wa wafalme. Karibu saka. Oh, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus. Uweza wake haupimiki. Mamlaka yake haipimiki. Unajua, naendelea kufundisha, utajua tu.
Kisa cha Yesu kumfufua Lazaro kwenye Yohana sura ya 11. Hii yote Yesu alitaka kufundisha ulimwengu. Who is Christ? Kristo ni nani? Ila unaweza wewe ukaona muujiza. Yesu akasema mnanifuata si kwa sababu mliona ishara, bali mlitaka kula. Yaani kunajua unaweza Yesu anafanya ishara ili upate kujua ana mamlaka kiasi gani hapa duniani na huko mbinguni. Yaani miujiza yote Yesu alikuwa anaifanya, anataka kufunua ili mwanadamu upate kujua hivi huyu Yesu naye mwabudu. Mimi siku moja mara nyingi nikipitaga kama Kinondoni, Kinondoni kwa Dar es Salaam imejaa makaburi kulia na kushoto, makaburi kupita Kinondoni. Sasa nafikiria nakiangalia sasa, oh, Yesu mwanamume huyu akishuka siku moja pa makaburi yote yanafumuka haya. Huyu jamaa anatisha. Yaani Yesu, naomba awe Yesu wako. Asiwe Yesu wetu, awe Yesu wako. Unapokuwa naye moyoni utambe.
Amen.
Okay, tuendelee Luka 7. Anasema ule mstari wa 6. Mstari wa 6. Anasema basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali, yule mtu akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Nilipokuwa naangalia maneno haya, kati ya mtu ambaye nampenda sana kwenye Biblia ni Yohana Mbatizaji. Akasema yeye ambaye nimekuwa nikimhubiri alikuwepo kabla yangu mimi kuwepo. Akasema hivi, mimi sistahili hata, oh my God, hata yani kuvilegeza kamba viatu vyake, yani kulegeza kama viatu vimembana. Kama kuna mtu angechaguliwa kwenda kumsaidia Yesu viatu vyake kuvilegeza, yani kamba zake, au kumfunga kamba za viatu, mimi sistahili. Mnaniona mimi ni mkuu katika Israeli kuliko watu wote, lakini huyo ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko unavyoweza kufikiria. Power of God. Yohana alimtambua Yesu akasema hata kamba za viatu vyake, sio kushika viatu vyake, sio kumvalisha viatu vyake, hata kumfunga kamba za viatu sistahili. Ukuu wake, His Majesty, ukuu wake unatisha, ila inatakiwa tumjue huyu Bwana tunayemwabudu.
Amen.
Sasa huyu mtu katika Israeli akasema, akamwambia, nimesikia unakuja. Tena hapa akatuma sio wazee, akatuma marafiki zake, akasema msii sana. Mstari wa 7 akasema, kwa hiyo nalijua sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtu wangu atapona. Sema Bwana mkubwa, sema neno. Ninajua ukuu wako, ninajua mamlaka uliyoyabeba. Mzee, sema neno, hautakiwi kusumbuka. Ngoja nikwambie mchungaji, mtume, mwalimu, mwinjilisti, kuhani wa Bwana, kuna vitu tunapojua ukuu wa Yesu siku zote, sio maneno ya Yohana kwamba inabidi mimi nipungue. Yaani ukijua ukuu wake, sisi wenyewe tutasema hata viatu vyako Bwana hatustahili kulegeza kamba. Ukuu wako walishangaza. Yohana alipomwona aliyeyuka, alizimia. Yesu akifunuliwa rohoni mwako atabaki kuwa ni Bwana. Haleluya. Yesu alipomsikiliza yule mtu hakuishia tu hapo, akaendelea kufunua anavyomjua Yesu, akaendelea kutoa maelezo anavyomfikiria na kumtambua Yesu. Mstari wa 8, huyo akida jemedari ni mtu alikuwa na pesa, ana wafanyakazi, ana maisha bora kwenye taifa. Akaanza kumwelezea Yesu anavyomjua yeye. Ule mstari wa 8 akasema hivi, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, uenda, na huyu njoo, uja, Na mtumwa wangu fanya hivi, ufanya. Oh my God. Yesu akasema, nimetembea duniani tangu nilipozaliwa, nimetembea Yerusalemu yote, nimetembea kwa Wayahudi wote, nimetembea kila mahali, sijamuona hata mtu mmoja aliyeweza kunitambua kwamba mimi ni nani. Nataka nikueleze siri. Unapomtambua Yesu ana mamlaka kiasi gani, nakwambia pepo unalitoa kama unatoa maji. Ndio, yani huyu yeye kasema hivyo. Yesu akasema, hebu uwezi, unajua imani, kitu kinachoitwa kuwa na imani kwa kitu chochote kinategemea na mamlaka unayotambua, uwezo unaotambua. Najua Yesu alijibu. Yesu alijibu. Unamjuaje Yesu? Nimekuuliza tangu mwanzo. How do you know? Unamtambuaje Yesu ule huyu uliyembeba? Tunaposema nimebeba roho wa Kristo, nimepata neema, Yesu yuko ndani mwangu. Unamjuaje huyo uliyembeba? How do you know him? Hallelujah.
Amen.
Yesu aliposikia maneno hayo, mimi sielewi, lakini Biblia inasema Yesu alistaajabu. Hebu sema Yesu alistaajabu. Lakini wewe unaona kwa sababu hujui maana yake hayakustaajabisha hayo. Yaani Yesu yalimstaajabisha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno hayo yalimstaajabisha Yesu. Hekima na ufahamu huo. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mtu akamwambia Yesu, haustahili. Haustahili kuja kwangu. Ninajua mimi ni mtu mwenye mamlaka. Chini yangu kuna watu, kuna maaskari. Nikimwambia huyu fanya hiki anafanya. Nenda huko anaenda. Tenda hiki anatenda. Hauna sababu. Wewe hapa hapo ulipo, mamlaka yako, tunahitaji neno tupone. Wewe sema neno, tatizo langu litakoma. Ninajua wewe ni nani. Kwenye nafasi ulionayo ni sauti tu tunayoitaka. My God. My God. Angalia mstari wa 9. Anasema Yesu aliposikia hayo alimstaajabia. Jesus was marveled. Alishangaa, amepataje huyu mtu kunijua? Ukimjua Yesu, Yesu anajisikia vizuri. Nataka nikwambie Yesu anajisikia vizuri. Na hapa ndipo maana tuko mahali hapa kujifunza ili tumjue. Naomba, ni kosa kubwa sana ambalo linatendeka katika makanisa. Ni kosa kubwa sana. Biblia inasema hivi, aliweka wengine mitume kwenye Waefeso 4:11, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu, wachungaji, ili kazi ya Mungu itendeke, mwili wa Kristo ujengwe. Anasema huko chini anapoendelea mstari wa 11, 12, anasema sisi sote tupate kumfahamu sana huyu Kristo Yesu. Watu wetu tumjue sana. Kazi ya huduma ni kumfanya mtu amfunue Kristo, amfunue Kristo, tupate kumjua sana jinsi alivyo. Hallelujah. Christ in me, the hope of glory. Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Unajua uliyembeba. Unajua uliyembeba. Ndio kazi ya kanisa, kufunulia watoto wa Mungu, kufunulia watu wapate kumjua yeye waliyembeba. Ndio kazi ya mtume, ndio kazi ya nabii, ndio kazi ya mwinjilisti, ndio kazi ya mchungaji, ndio kazi ya mwalimu. Hizi huduma tano zimewekwa zipate kumfunua ili watu wamjue Kristo ni wa namna gani waliyembeba ndani yao. Haleluya. Nilikuwa nikapata ufahamu, na hili nitalisema kila siku. Hakuna mtu hata mmoja kanisani aliyeweza, ambaye ameshawahi kumwona Yesu, ambaye amefunuliwa Yesu ni nani, ukakuta eti amerudi nyuma. Wanaorudi nyuma ni watu ambao hawajawahi kumwona Yesu. Nataka nikueleze, nina uhakika kanisani labda wakionyeshwa vitu, wakaonyeshwa nini, wakaonyeshwa vitu vingine, wakaonyeshwa mikate, wakaonyeshwa mambo mengine, wanaweza siku moja hivyo vikaisha, wakarudi nyuma. Lakini hakuna aliyekuja kanisani akafunuliwa Yesu ni nani, eti ukakuta amerudi nyuma. Hayupo. Hakuna aliyemwona Yesu hata siku moja akarudi nyuma.
Mtu Zakayo hajakutana na mhubiri, hajakutana na mchungaji, hajakutana na mtu wa kumfundisha kitu chochote. Kiu yake ilikuwa kumuona Yesu. Alipopanda juu ya mkuyu, Yesu akasema, shuka, una kiu ya kuniona, utaniona. Leo nakwenda kula nyumbani kwako, tutakula meza moja, unione vizuri. Nakwambia Zakayo baada ya kumuona tu Yesu, amekaa naye akamsikiliza, akamtazama, akamwona kwa macho yake, alisema, I see, kuna mambo huko duniani nilikuwa sifanyi vizuri, nusu ya mali nagawa.
Amina.
Na hapo maskini hajaongoza sala ya toba, nusu ya mali narudishia niliyowadhulumu, na kama kuna mtu nilimdhulumu na kurudishia mara nne. Kama nilichukua shilingi 1 na kurudishia shilingi 4 leo. Kisa gani hicho? Ni mtu ambaye yeye amemwona Yesu. Mtu aweza akamwona Yesu akabaki na kiu nyingine moyoni, haipo. Huyo mtu hajakutana na Yesu. Hakuna aliyemwona Yesu ukasikia amerudi nyuma. Paulo alipokutana na Yesu, macho yake yakamwona Yesu. Hajafundishwa na mwanadamu, macho yake yalimwona Yesu, akasema vitu vyote ninavihesabu kama mavi, vyote duniani hakuna cha thamani. Huwezi unasikia eti alikuwa ameokoka, siku hizi amerudi nyuma. Alikuwa amekutana na vitu vingine, alielezwa vitu vingi, hakukutana na Yesu. Hakuna aliyekutana na Yesu, hakuna aliyekutana na Yesu. Eti ana mpango. Wewe ulikutana na kitu kingine, labda ulikutana na Yesu, sio Yesu wa Nazareti. Haleluya! Wewe ukamwona Yesu, uzuri wake unakusababisha kila kitu. Yesu alimwambia yule mwanamke, anayekunywa haya maji ataona kiu tena, lakini kwenye Yohana sura ya 4, lakini anayekunywa maji ninayompa mimi, chemchemi za uzima zinatiririka ndani yake. Wewe ulikuwa unakimbilia kachupa kwa kunywa hivi, Yesu ndani yako akuwekee chemchemi, akuwekee mito, utaenda kurudi kwenye kachupa kako tena. Asema niaminie, mito ya maji itamwagika. Hakuna mtu ambaye mito ya maji inabubujika ndani mwake. Sasa narudi nyuma, narudi nyuma kwenda kunywa kwenye chupa hapa. Mito. Nimekuja kwenye sehemu ya mito. Hakuna aliyekutana na mito. Yohana sura ya 7 mstari wa 37 38. Aniaminie, mito ya maji itakuwa inabubujika kutoka ndani mwake. Huwezi ukakutana na Yesu. Haujakutana, haujakutanishwa. Kuna watu hawakutanishi na Yesu. Wanakutanishwa na vitu vingine. Huyu alikuwa ameokoka, siku hizi amemwacha. Hakuna aliyekutana na Yesu akarudi nyuma. Nakwambia mitume walikuwa 12, lakini Yuda yeye alikuwa, yani hoja yake sio, yani Yesu alimpenda. Yesu anampenda kila mtu, lakini Yuda kuna kitu alikipenda kuliko Yesu, ndio maana akarudi nyuma. Yeye alikuwa anapenda shekeli na begi. Hakuna aliyekutana na Yesu. Mitume wote walikufa kwa ajili ya Yesu, waliuawa, walikutana na Yesu uso kwa, wakawaambia wale Masanhedrin, wale wakuu makuhani, wakawaambia sisi tuliyemuona, sisi tuliyekula naye baada ya kufufuka kwake, tuliyemuona, tuliyempapasa, amweni nyie wenyewe, hatuwezi kunyamaza. Umemwona Yesu? Unayesikia yeyote, awe mimi usiniambie, awe mhubiri, awe mtume, awe mwinjilisti, jamaa alirudi, alikutana na vitu vingine, hajawahi kumwona Yesu. Uzuri wa Yesu hauwezi ukabakiza chochote, hauwezi ukabakiza. Haleluya! Wengine wanabeza. Haleluya. Okay. Yesu akastaajabia ufahamu wa huyu mtu. Ule mstari wa 9, Luka 7 mstari wa 9. Anasema Yesu aliposikia hayo aliustaajabia, akaugeukia mkutano. Haleluya. Yesu aliustaajabia, akaugeukia mkutano. Alisikia maneno ya yule akida ya huyu mtu, akaugeukia mkutano. Akawaambiaje? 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 Mbona mnasema rudia tena? Rudia tena. Sijaona tangu Sikia hayo alimstaajabia, akageuka, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Kumbe kutambua mamlaka ya Kristo ni kuwa na imani. Utamwamini tu. Amen.
Amen.
Miaka ya zamani, hebu sema miaka ya zamani
Miaka ya zamani.
ya 89, 88. Nilikuwa napenda sana kwenda kuangalia ngumi Dar es Salaam. Miaka ya 88, 1988, 89. Nilikuwa napenda. Ndio ilikuwa yani kitu nakipenda. Sasa pale gerezani kulikuwa na kajamaa kaimbamba. Unajua mtu mwembamba? Yaani amezaliwa mwembamba. Lakini alikuwa ni polisi. Sasa nilikuwa nimesahau jina lake, lakini nashukuru nimekumbuka. Sasa kale jamaa kalikuwa, unajua kalikuwa kanaitwaje? Mukama Ntale. Mukama Ntale. Sijui alikuwa wa kabila gani, mimi sijui. Walikuwa wanakaita Mukama Ntale. Sasa kale jamaa kalikuwa ni askari polisi. Ndio alikuwa pale, yani kakitembea, alikuwa na pistol hizi mbili. Moja iko hapa. Ni gerezani pale kwenye ngumi. Maana pale kuna fujo pale. Yaani pale ni michezo ya ngumi, sio ngumi za kupiga, ni unalipwa. Unapiga na ngumi unalipwa. Kwa hiyo kuna wababe wengi. Kwa hiyo yule jamaa alikuwa na pistol mbili. Ana pistol hapa, ana pistol hapa. Ana pingu, ana mabomu. Sasa ndio alikuwa anatuliza usalama kwenye nani. Sasa akitembea ni kembamba. Wewe bwana wewe. Miaka 30 ilishapita naye, karibu miaka 40, lakini sikasahau. Yaani kakitembea. Yaani alafu ana mbwa. Ana mbwa, akakitembea. Yaani kila mtu anapisha. Unasikia mama Tala amekuja. Vijana mabao msalaba wanasogea. Hapo kwenyewe kembamba kama sio hapa kuna mwembamba.
Amen.
Sasa nakaangalia kama Tala. Bwana sasa.
Amen.
Kwa Kiingereza ina maana King of Lion. Yaani mfalme simba anaingia. Yaani wanaopigana wote, yani anaona kama wako chini yake. Lakini ni kembamba. Yaani unasema jamaa walikuwa, yaani hamna haja ya kuwakumbuka majina. Unasema jamaa kikasukuma kwa ngumi moja iliyoiva. Akanyanyuka hapa. Yaani akiachia kombora moja. I see. Hatutaona mtu hapa. Wale mabao, lakini kila mtu anakaogopa. Kila mtu. Yaani akisikia watu anaelekea huko. Ana mbwa sijui inaitwa nini zile, sijui nini wanaziita. Ni wewe mbwa hivi. Ana pisto mbili, ana pingu, ana rungu, ana mabomu yamefungwa. Amefungwa. Jamani kasema, hii fahari yake yote ni nini? Ana yani silaha alizozibeba anazijua. Yaani anajua alichokibeba.
Amen. Amina.
Mungu anaposema ametuvika uwezo utokao juu.
Yes.
Yesu akasema msitoke Yerusalemu kwenye Luka sura 24 mpaka mtakapokuwa mmevikwa uwezo utokao juu. Sasa mimi na wewe tumevikwa huo uwezo. Sasa ule uwezo tuliovikwa ni Kristo mwenyewe, tumemvaa Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima kumtambua. Yesu akasema sijaona kwenye Israeli nzima mtu aliyepata neema ya kunitambua namna hii. Halafu Biblia inasema wala kuomba. Biblia inasema wafanyakazi kwenye Mathayo, hao waliomletea salamu mama mzee, wala hakusema hata neno. Walipomwambia, walipokuja kurudi, yule aliyekuwa hoi karibu na kufa walikuta ni mzima.
Amen.
Sio kama piga makofi mazuri kwa Yesu. Hakukemea. Sijaona mtu aliyenitambua namna hii katika Israeli nzima. Huyu akastaajabia Yesu. Nataka asubuhi nzuri ya leo, unamtambuaje Yesu? Mtambue Yesu. Amen. Mwenye mamlaka, mwenye uwezo.
Maandiko ya Kristo Yesu ni mwisho wa kila kitu. Huyu tunayemtumikia. Unaweka mkono wako juu ya mgonjwa, nasema kwa mamlaka niliyopewa katika jina hilo la Yesu, naamuru kansa, ukimwi na ufunga kwa mamlaka iliyo kuu ya jina la Yesu. Nafungulia uzima wa Kristo Yesu tangu sasa. Amen. Tambua mamlaka hii unayotumia. Tambua vitu vyote mbinguni. Bwana asifiwe. Nimalizie haya maandiko nikikuonyesha, unaweza ukazimia, lakini usizimie, ila yanakusaidia kumjua Yesu ni wa namna gani. Amen. Nimalizie Ufunuo sura ya 5. Amen. Natisha, tunaye tumjue, tunayembeba, tunayemtumikia. Bwana Yesu. Nitasoma kwa haraka. Ufunuo sura ya 5. Nitasoma kwa haraka. Na kuna point nataka nifike, lakini nitasoma kwa haraka. Kwanza mstari wa kwanza nitasoma kwa haraka. Anasema kisha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri 7. Mstari wa pili, nikaona malaika mwenye nguvu. Kama unasikia usingizi, haya mambo usipoyapata utapata shida kwenye, unajua Biblia inasema hivi, upanga ulionolewa katika Mhubiri, kama upanga hujanolewa nguvu nyingi itatumika, lakini upanga ukishanolewa nguvu kidogo. Amina. Hapa tuko kunolewa, ufanye mambo ya Mungu kwa wepesi kwa jina la Yesu. Haleluya. Hapa neema ya Mungu inapita ikunoe. Haleluya. Kama kale kajamaa kale kama ntale kalikokuwa kanajiamini na silaha zake, leo nataka ujiamini kwa kuwa una Yesu. Haleluya. Na kufunulia haya, umuone yeye uliyembeba, umuone yeye anayemtumikia. Kama unasikia kuchoka choka, simama. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa ngapi? Wa pili. Asema nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari wa 4, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahiliye kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari wa 5, mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Mstari wa 6, kama nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7, ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Mstari wa 8, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana-kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Na waimba wimbo mpya wakisema, muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako na jamaa na taifa, ukaufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Na hebu sema nao wanamiliki Wa kwanza alishindwa. Ni kosa kubwa sana kusema Adamu wa pili. Sio Adamu wa pili. Ina maana kusema Adamu wa pili ina maana kuna Adamu wa tatu na wa nne. Adamu wa mwisho. Wala kuna Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho. Alishindwa kutiisha kwa mamlaka. Kristo ameleta Adamu wa mwisho, ametufanya sisi. Amen.
Amen.
Kutiisha mamlaka.
Amina, amina. Amen.
Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 19, 20. Usivisahau. Tazama nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna chochote kitakachokudhuru wewe maisha yako yote.
Ndio.
Kama unaliamini neno la Mungu, piga makofi makubwa kwa Yesu. Kuonyesha hiki. Nilikuwa nasoma maandiko haya ambapo nataka kumalizia. Uone ukuu wa Yesu, utauona tu hapa.
Amina.
Sikiliza vizuri. Sina zaidi ya dakika 10. Lakini wakati namalizia kitu hiki nakuombea. Kuna maisha ukifika mahali namwambia shetani, kwa haya Mungu aliyonipa. Wewe mwenyewe amua tu. Amua mwenyewe. Ukiweka mgomo na kumaliza. Sasa jisalimishe, toroka mapema.
Ndio.
Shetani anajua.
Amen.
Anajua. Anajua. Kuna mtu mmoja aliniletea ukorofi pale nilipojenga kanisa la Sinai. Korofi. Sasa unanikorofisha nini? Mimi akawashawishi majirani wote eti wachukie kanisa. Sasa usitoke na mchungaji hapa, tumepona watu tulikuwa hatulali.
Amen.
Usichunganishe na mchungaji. Hapa tuna usalama hata kama hatuabudu kwake, lakini magonjwa yamekimbia, matatizo yamekimbia.
Amen.
Hapa tumeona msaada. Wakajibu eti akaenda kwenye kata. Nikaitwa kwenye kata. Nikafika pale. Umeniita, umenileta. Haya, sawa, okay. Niliporudi nyumbani nikasema Yesu. Sasa Yesu, asante. Nimepewa mamlaka. Na wewe umepewa. Nikasema Mungu, hizi nyumba zote ambazo umenipa mimi, hata kama yaani wote mimi ndio mchungaji wao wote.
Amina.
Hawa anaitwa Mary, hawa anaitwa Mamadi, kwa sababu amenizunguka. Lazima yale mema ya nchi pale, kwa sababu nakaa pale, ufalme wa Mungu unazunguka zunguka pale. Na kweli hakuna maskini pale mimi wanaonizunguka. Yaani kwa sababu ufalme wa Mungu uko pale. Unawabariki tu watu wanao, yaani wanaendelea tu. Hakuna anayejenga nyumba ikaisha katikati. Kila akijenga ghorofa lazima azimalize. Hakuna yaani Mungu kweli yuko pale. Nikasema sasa Mungu, huyu jirani huyu, hawa wote waendelee kuwa na amani, wafurahie kwa sababu ufalme wa Mungu uko hapo unazunguka. Lakini nataka Mungu, nikiombea watu wengine, hii nyumba iwe inaruka. Yaani ulinzi wako usiingie kwenye nyumba hii. Uwe unaruka unaingia kwenye hii. Yaani ile Passover ile ya Kimisri. Yaani maombi yangu nikiomba yawe inaruka hii nyumba yaache. Ibaki hivi. Maombi yangu yasiguse nyumba hii. Nawaambia ukweli mbele za Mungu. Usicheze na mambo tulionayo. Kwa mara ya kwanza binti alimuinukia baba yake. Ugomvi uliokuwa pale. Ndani ya mwezi mmoja ndoa hiyo walitengana. Baba akaenda huko, mwingine akaenda huko. Yaani nikatize. Baba akaja kuniambia, naomba nikuuzie tu hili eneo. Nilikuuzia. Yaani alinipeleka mahakamani kunishtaki. Sasa kwa sababu niko karibu sasa, nikuuzie tu hii eneo langu hili. Mimi nahamia sehemu nyingine. Sasa leta, nikampa milioni 10. Nikamwambia washirika tutoe hapa. Tutoe. Washirika wangu wanatoa. Nimefundisha kutoa barikiwe. Weka milioni 10 tukampa. Sasa wewe unashindana na Mungu. Ogopa. Mamlaka tulionayo ni kiboko. Na kufundisha Yesu mjue. Sio bwana sijui majirani wameniinukia. Wamekuinukia. Wamekuinukia kiwapi? Utajua. Unajua napenda watu lakini usinichezee.
Amina.
Kwa sababu pepo linakuwa ndani. Hata Yesu alimwambia Herode, wewe mwambie huyo mbweha.
Ndio.
Hadi leo niko hapa. Hamna. Nasema siwezi nikaiogopa roho iliyokufa ndani. Hata mtu, yaani mtu hata kama ana mwili kama Goliath, hajaokoka ndani yake najua kuna roho iliyokufa. Huwezi. Mamlaka Roho imekufa, mimi na roho ya uzima, wewe una roho iliyokufa. Umebeba limwili tu hivi, mimi niko hapa. Utashuka, hiyo roho nitaing'oa kwa jina la Yesu. Nasema hapa Mungu amenituma, lazima kieleweke. Wezi. Bwana asifiwe. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Amen. Kuna maroho yanavaa watu. Hivi Yesu unamjua? Haleluya. Yesu tuliye naye. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nikufunulie kwa maandiko. Umuone uliyembeba. Mstari wa 11 anasema nikaona. Ufunuo 5 mstari wa 11, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote ya kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee. Sasa ninaanza kukuonyesha anaposema sauti za malaika wengi. Uzuri Yohana, Mungu alimpa neema. Ukiwa mbinguni Mungu anaweza akakupa ufahamu wa akili za ajabu. Yohana aliwaona na akawahesabu. Hiyo ni uwezo wa Mungu. Yaani Mungu alimpa neema ya kupiga paa, akajua hawa wamesimama hapa, hawa wamesimama hapa. Sasa nataka nikwambie, huyu Yesu tunayemwabudu, Yesu uliyembeba. Biblia inasema malaika wote, angalau Biblia imetueleza kwaya ya mbinguni. Sema kwaya ya mbinguni inayomwabudu Yesu. Hajasema malaika wote, amesema malaika wengi. Najua jua Kiswahili. Many angels, not all angels. Many. They were worshiping the king. Walikuwa wanamwabudu mfalme ambaye kwa roho anakaa ndani yako na ndani yangu. Sasa wangapi mnanisikiliza? Basi. Punga mkono wa kiinjilisti. Unatoa pepo, mizimu, makata. Haleluya! Haleluya! Yohana akasema nikaona ya malaika wengi. Idadi yao imeelezwa, imeandikwa. Mchungaji, mimi nakuomba, mwalimu, mwinjilisti, mtume, unajua katika mambo ya Mungu hii tuyafurahie, tuwe kama madaktari wanaopasua mioyo na ubongo, ma specialist. Tunapokuja katika mambo ya Mungu tusiende kwa haraka haraka, maana hii kama umeitwa uwe mtumishi, unatakiwa uijue hii Biblia, upende kuchunguza mwanzo yale yote ambayo huyajui, uwe mtaalamu, uwe ni mtu ambaye umebobea katika neno. Usijue mambo mengine, lakini uwe professional, uwe mtu mahiri. Yaani chukua muda wako lijue neno, maana uliitiwa hicho. Yesu akasema nalizaliwa kwa ajili ya kuileta kweli, kuisema kweli. Nasi tuliumbwa tuiseme kweli ya Mungu. Tumechaguliwa na Mungu tuweze kuijua kweli. Haleluya.
Amen.
Sasa sikiliza, Biblia inasema hawa malaika ni wangapi? Wengi, lakini wametajwa. Nataka leo hivi huyu Yesu muone. Nilipoona hayo nikasema Bwana, hata kama mengine sijui, lakini nitakufuata. Hata kama mengine sielewi elewi vizuri, lakini chochote utakachosema kwa kujua ukuu wako nitafanya. Hata kama mengine sielewi, lakini nikisikia nani kasema Yesu, nani Yesu, nani, basi Bwana sielewi mengi mengi, ila kwa kuwa umesema utafanya lolote. Unajua aliyesema. Unajua kwa nini watu kanisani hawabadiliki? Mchungaji, inawezekana siku ya leo ndio ikawa siku yangu ya mwisho, lakini acha nikupe tu sababu na mambo mengi. Sikiliza. Unajua kwa nini watu wengi kanisani wanakata mpaka tamaa, wanavunjika moyo, yani wanakuwa yani kwa sababu gani? Wanasikiliza neno ambalo linatoka kinywani mwa Yesu. Si wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, tunajipima usiku kucha. Mimi nimeamka sio saa 8 leo, sio unajipima, lakini sio naamka nijiburudishe na Bwana, sio kwa sababu ya kutaabika. Unajua mbele za Yesu kuna raha. Tukishamaliza chuo na kuomba, ukimaliza chuo ukafika nyumbani, usianze kuvuta shuka mpaka saa 2. Sema, nilikuwa kwenye mzigo mzito tu. Hapa tumekuja angalau tuanze kukusaidia. Angalau kila saa, kila siku saa 10 wewe umeamka nyumbani kwako. Ya chuo I see mambo ya chuo yameisha. Hayaishi leo. Tumekuleta chuoni tukufundishe uwe unaamka mapema. Hakuna mtumishi wa Mungu Aliyemwona Mungu akaona matendo makuu ya Mungu anaamka saa 2. Hayupo. Hayupo. Hakuna aliyeleta uamsho duniani. Analala saa 4, anaamkia kwenye simu, Facebook, WhatsApp, TikTok. Hakusema utatembea na upako wa Mungu. Hamna. Utatembea na message za kwenye WhatsApp, kwenye YouTube. Hamna chakula kishukacho kutoka mbinguni. Ukitaka uone upako na neema, jifunze angalau mtumishi umechelewa maisha yako, angalau kila siku saa 10 za usiku, hakuna foni, hakuna simu, hakuna nini, umetulia, huwa unasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Jifunze, utaona mabadiliko. Kelele nyingi zikiwepo, kelele za kazi za nini, unatakiwa uwe na muda mzuri na Bwana, muda uliotulia. Haufikiri mambo ya huduma, haufikiri mambo ya watoto, haufikiri mambo ya washiriki. Unamwaza Bwana, unasikiliza neno kwenye simu yako, labda kwenye hizi simu tulizonazo. Mimi waga nasikiliza simu hii, nina Biblia ya Kiingereza, nina Biblia ya Kiswahili, nina Biblia za sauti, sio kusoma tu. Naweza nikasikiliza masaa mawili nasikiliza neno. Uwe na unasikiliza, ukichoka kusoma sikiliza. Biblia inasema heri wanaolisikia neno lako. Jikuwe na utulivu kwenye akili. Sikiliza neno, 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 neno mpaka akili ijae neno. Usikilize neno kuliko makelele mengine ya huko nje. Amen. Amen. Sio kasema tumemaliza chuo sasa, jina la Bwana libarikiwe, na upiga usingizi mpaka saa 2. Huwezi ukawa mtumishi wa Mungu. Hamna. Kama bwana wako alikuwa anazikesha usiku kucha, na hauwezi kila siku maombi yako ni ya wale washirika watu wanne. No, no, mchungaji unatakiwa na maombi yako wewe na Bwana peke yake. Yaani mengine wakati mwingine kuwa na washirika, lakini yale atakayokuletea ushindi wa binafsi ndio unaoletaga. Yaani ukiwa mwenyewe, tunasema private victory brings a public victory. Yaani ushindi ambao unaupata ukiwa mwenyewe peke yako, watu wataona matokeo katika wingi nje, lakini ule ushindi umeupatia sirini. Mathayo imetueleza sura ya 6, yeye Bwana unaye sirini. Ukitaka mambo makubwa na Bwana, unaingia sirini na Bwana. Wewe unamsikiliza Bwana wako. Haleluya. Na kufundisha habari ya huyu mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Uwe mna muda naye mwenyewe. Angalau lisali moja, masaa mawili, masaa matatu unaye. Mnasikilizana. Unasikia anataka uende mwendo upi? Unene nini? Sikiliza, uwe na utulivu. Na uweze kama una nani usumbue watu. Kuna watu sumbua, yani sema ukiamka usiku mpaka majirani na hata nyumba watoto. Kuongea na Bwana sio mpaka hata watoto wasikie. Unaongea na Bwana kimya kimya. Hata una yani toka sebuleni, nenda toka chumbani, nenda sebuleni au nenda nje, nenda sehemu ya utulivu. Yesu alikuwa na Marko ile 1 mstari 35 36, anaamka alfajiri na mapema, anajitenga kutoka kwa wanafunzi, amsikilize Baba. Uwe na muda wa usikivu ndani. Usikie Mungu atakuongoza kwenye huduma. Usikie mambo mapya Mungu anayetaka kuweka ndani mwako. Saa nyingine unaweza ukashtuka saa 7 saa 8. Sio kila siku unaposhtuka. Mungu anakuwa kuna wakati mwingine anataka kukupa kitu ambacho hujawahi kuwa nacho. Anataka muda uliotulia. Unaona unashtuka, kumbe ulikuwa ni mkojo. Sio mkojo tu, unaenda hapo tulia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu alikuwa anatafuta muda wako. Kuwa na utulivu. Amen. Kuwa na utulivu. Mungu atakupa hazina mpya. Mambo mapya. Ni vya muhimu. Namalizia, angalia sasa, tusome hapa tumalizie Ufunuo, lakini haya ni ya muhimu sana. Anasema mstari 11, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai wanne na wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000. Hebu fanya 10,000 mara 10,000 kwenye simu. 10,000 mara 10,000 mara 10,000 milioni, trilioni. Hiyo sio milioni. Trilioni. Hiyo. Hii angalia hesabu yao malaika waliokuwa wanamsifu Yesu. Piga hesabu vizuri. Anasema na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara 1000 mara 1000, inakuja trilioni 100.
10,000 mara 10,000 mara elfu mara elfu, combine mara 10,000 mara elfu mara elfu. Toto shika. Ndio hesabu hiyo. 10,000 mara 10,000, 10,000 mara 10,000 mara elfu mara elfu. Ndivyo ilivyo hapo kwenye Biblia, si ndio hivyo? Nakosea niko sawa?
Uko sawa.
Toto yake trilioni 100 hivi. Okay, ngoja nikwambie labda kwa akili ya haraka haraka. Bilioni Tanzania tuko milioni 60 wanasema. Dunia nzima mpaka sasa hivi ina watu bilioni wapatao 8. Dunia nzima bilioni. Sasa bilioni 10, yani bilioni 10 ni trilioni 1. Bilioni 10 inaitwa trilioni 1. Bilioni 10 ni trilioni 1. Utaelewa tu. Bilioni 10 ni trilioni 1. Sasa Yesu bilioni 10. Sasa duniani hatujafika trilioni, yani dunia ndio wanadamu wote. Hatujafika trilioni dunia. Ndio maana Mungu akisema kwenye Isaya anasema dunia nikiangalia ni kama katone kama, yani kama katone kwenye ndoo kadogo kwenye Isaya, yani kadogo, yani ukilinganisha na mbingu. Vitu haviingii kichwani, lakini vitaingia tu. Vitaingia tu. Sasa hii kwaya ya mbinguni, hii ni kwaya inaitwa
Amen.
hii ni masi, inaitwa mass choir. Mass choir. Trilioni 100. Hao ndio Yohana anasema, nikaona malaika wengi, sio malaika wote wakimwabudu. Hivi Yesu unamfikiria? Sasa yani dunia hata moja ya 100 haifiki. Yani wote duniani ukitukomba hivi. Yani Yesu 100, yani moja tungesema yani moja ya 100 tungekuwa tunazungumza kibinadamu, hatufiki. Yani moja ya 100 au moja ya 10, moja ya 10 hatufiki. Tulinganisha hata moja hatujakamilika kulinganisha na mambo ya mbinguni. Na ndio maana ukiwa unalinganisha ulimwengu mbingu, Yesu akasema nimewaambia ya duniani hamyaelewi. Sasa nikiwaambia mbingu ya mbinguni, yaani ulimwengu kwa Mungu ni kama hii anga. Hii ni mbingu. Hii ni mbingu. Ulimwengu ni kadoti. Tunaposema Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, maana hata mbingu zimeumbwa. Mungu alikuwepo kabla ya mbingu. Hawa malaika amewaweka mwenyewe. Kwa hiyo yeye Mungu overpass. Yaani anavuka, hajafungwa na mbingu. Yesu anasema, sasa nikiwaeleza yani ya hapa, nikiwaeleza huku malaika ambao Mungu aliwaumba huku, akanawaeleza aka mifano ya mpanzi alipanda mbegu, hamnielewi. Nimewaeleza ya duniani hamnielewi, huku nikiwaeleza ya huku si mtachanganyikiwa. Paulo alipoenda huko akasema nimeenda kule sina lugha ya kuyaelezea ya huku. Yaani hata maneno sijui niambie. Maana nimeona vitu sijawahi kuviona, idadi sijawahi kuona.
Amen.
Haleluya! Tumwadhimishe Bwana. Tunaposema wewe ni mfalme wa wafalme, nataka tumshukuru Mungu kwa Ule mstari wa 12, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uwezo una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakamwangukia wakamsujudu. Mungu akupe neema mchungaji. Kristo mfalme. Kwa nafunua kidogo kwa sehemu ujue ukuu usiopimika wa Kristo Yesu, mamlaka ya Kristo Yesu. Unapotamka neno, unajua, ngoja niwaambie, unaposema kwa jina la Yesu Kristo, malaika wanakuwa nyuma ya lile neno, wote wakikusikiliza wewe. Unaposema kwa jina la Bwana, malaika jeshi linatii lile sauti ya mtumishi wa Mungu. Wewe unaposema, mbingu zinakusubiri utamke, malaika waingie kazini. Ukisema maneno ya kinyonge, mimi nashindwa, mimi huduma ni mimi huduma mzigo, malaika anasema, unasema nini? Biblia inasema, je, katika Waebrania 1 mstari 14, je, hao sio roho waliotumwa kuwasaidia watumishi? Malaika wanasubiri utamke maneno yenye uhai, maneno yenye uzima. Sema hapa kijiji chote nitaweka kanisa ambalo watu wote watakuja mahali hapa. Tamka kwenye huu mji, ili kanisa litakuwa baraka kwenye eneo hili, litabariki. Malaika wanaingia kazini. Usiwe na maneno manyonge ambazo mbingu zinafunga uso. Sema ni nani amesema? Muumbaji wote unakusubiria wewe utamke. Tamka. Haleluya. Wewe ni kinywa cha Bwana. Wewe ni sauti ya Mungu. Mungu anasubiria, malaika wanasubiria. Sema. Haleluya. Ndio maana Yesu akaugeukia ule mti akasema, tangu sasa na hata milele mtu asile matunda kwako. Neno lilipomtoka mti, mizizi ikaanza kunyauka. Wewe tamka. Wako malaika ambao wako tayari kuingia kazini kuhakikisha kila kitu kinasimama sawa sawa na na wala hakuna chochote kitakachokudhuru.
Mwanamke na nguvu zote za yule mwovu,
Nenda kwa mamlaka ya Kristo Yesu uliyopewa. Tangaza ufalme wa Mungu. Baba amesema ameona vema kuweka ufalme ndani yako. Usiogope enyi kundi dogo, maana imempendeza Baba. Anaabudiwa duniani. Tumepewa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu, sio wewe unayeishi, bali Kristo ndani yako. Naomba neema ya Mungu itupe kujua yule unayemtumikia. Unaposema Yesu Kristo ni Bwana wangu, neema hiyo ikae ndani yako. Unamjuaje Yesu? Unamjuaje unayemtumikia? Ukilitamka jina, Biblia inasema hakuna jina tulilopewa chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Linaondoa watu, hilo jina linaondoa lango za ukahaba, linaondoa lango za umaskini, linaondoa lango za ujinga, linaondoa lango za mauti, linaleta uzima. Umestahili mwana kondoo uliyechinjwa, ukawanunulia watu wa kila kabila, kila taifa, wamepewa mamlaka katika jina la Yesu. Na uwezo wa jina kuu la Yesu Kristo.
Nikiachilia mamlaka yako Bwana.
Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai ndani yako. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Amefufuka mwana wa Mungu. Yu hai. Anasujudiwa na Mungu yote. Anapiga magoti na kila kitu. Yu hai, yu hai. Amekufa. Bwana wa mabwana. Mwenye heshima, hakuna kama yeye. Unastahili Mungu wetu. Unastahili Baba yetu. Unastahili Kristo. Unastahili uliyechinjwa ukatununua kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako Mungu ukatufanya kuwa wafalme na makuhani, nasi ukatumilikisha juu ya nchi, nasi tunatangaza wema wako na fadhili zako. Kama kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo naliinua jina lako na kutukuza jina lako. Asante kwa ajili ya watumishi wako, nimelinena neno lako ili kila mmoja apate kukujua wewe, mamlaka uliyoibeba inayopita mamlaka yote mbinguni, duniani na hata kuzimu. Wewe ndiwe wa kuabudiwa peke yako, wewe ndiwe wa kutukuzwa peke Bwana Yesu, tii, fanya kile ambacho anakuambia. Lolote atakalosema, lolote atakalowaambia, fanyeni. Hawana maji, ni kwenye harusi, watu wamevaa vizuri, suti, nguo nzuri. Mariamu anajua mamlaka ya Kristo, akawaambia huyu akiwaambia lolote fanya kama mnataka kusaidia. Yesu akamwambia tekeni maji, Yohana sura ya 2. Wakaenda kuteka maji, jazeni mabarasi, wakajaza mabarasi. Tekeni maji mpelekee mkuu wa meza, wakampelekea. Mkuu wa meza alipoweka onja, yakabadilishwa. Biblia inasema akaufunua utukufu wake. Yesu anataka afunue utukufu kwa watu wake, ila ukisikia bila kufanya hautaona utukufu. Washirika wanakuja na shida, Yesu anawapa neno, nenda mkafanye hivi, hawafanyi. Wanasikia lakini hawafanyi. Ili umuone Yesu, fanya anachotuagiza. Utukufu wa Mungu tutauona. Utukufu wa Mungu tutauona. Mungu ameshatupea. Tunapokusanya mapato, nikiwabariki msisahau nyumba yangu, nitoleeni fungu la kumi. Washirika wanakuwa ni wezi, hawatoi fungu la kumi, wanabaki kwenye kilio cha hela. Hata ukiwapa hela ukawasaidia kama mchungaji, kama mshirika hatoi fungu la kumi, hatabaki kwenye hali ile ile. Biblia inasema kwenye Isaya 1 mstari wa 18, mkikubali na kutii mtakuwa mema ya nchi. Mungu anataka tutii neno la mfalme. Aliyeongea ni Yesu, mfalme wa wafalme. Akisema neno tukalitii. Huyu Yesu akasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana wakati mambo ninayowaambia hamyafanyi? Yohana 15 mstari wa 14 akasema, mkiyafanya nayoagiza mtakuwa marafiki zangu. Tukifanya Yesu anayotuagiza, watu wasikilize ujumbe au mahubiri yakaishia kanisani. Mungu anataka ajidhihirishe, ajifunue Yesu. Tukisikia tuwe watendaji wa neno, sio wasikiaji tu. Hapo kila mtu atakuja kanisani ana magonjwa atapona, ana umaskini wa kufa mtu, Mungu atabadilisha maisha yake. Tuliokoka si kwa ajili ya, tuliokoka tukimtii Mungu, neno lake, sauti yake na kuifanya, tutakuwa na utukufu katika nchi ya walio hai. Mungu atafunua utukufu wake, vipofu wataona, viziwi watasikia, umaskini utaondoka, Roho wa Mungu atafanya kazi. Yesu ni yule jana na leo na hata milele. Miujiza itatendeka kuliko kupita kawaida. Watu watabarikiwa hapa duniani na kisha kwenye ufalme wa Mungu. Baba, ninaliweka kundi lako watumishi, wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, watumishi wako. Mungu, unenda pamoja nao, ukadhihirisha utukufu mwingine ambao walikuwa hawajawahi kuuona tangu sasa na hata milele. Bwana, na ujitukuze na ujitukuze. Amen. Makofi mazuri kwa Yesu.